Yakomboa maeneo mengi zaidi yaliyokuwa chini ya udhibiti wa wanajeshi wa Urusi, wakati Moscow ikikabiliana na athari za kudhoofishwa nguvu kwa jeshi lake katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraine. Mengi zaidi kuhusiana na vita vinavyoendelea Ukraine ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Afisa mmoja wa Ukraine amesema mapema leo kwamba vikosi vyake vimefanikiwa kukomboa zaidi ya miji na vijiji 20 hapo jana baada ya Urusi kukiri kwamba itaondoka katika mji wa Izium ambao ulikuwa ngome yake katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraine. Wakati maelfu ya wanajeshi wa Urusi wakiyatelekeza maeneo na kuacha idadi kubwa ya silaha na vifaa vya kijeshi, jana Jumapili walivishambulia kwa makombora vituo vya kusambaza nishati na kusababisha kukatika kwa umeme katika jimbo la Kharkiv. Ukraine ililaani kile ilichokielezea kama ulipizaji wa kisasi kwa kuwalenga raia ili vikosi vya Urusi visonge mbele. Moscow inayokana kunuia kuwalenga raia, hata hivyo, haikutaka kuzungumza chochote. Kiev ambayo tayari imefika Oskil wakati ilipofanikiwa kurejesha mji wa kimkakati wa Kupiansk juzi Jumamosi, imesema Urusi inazidi kurudi nyuma. Afisa wa jeshi la Ukraine amesema vikosi vya Urusi vimeutelekeza mji wa Svatov katika jimbo la Luhansk, karibu kilomita 20 mashariki mwa Oskil. Mwakilishi wa Urusi kwenye jimbo la Kharkiv, Vitaly Ganchev, pia amenukuliwa na shirika la habari la Rusia 24 la Urusi hii leo akisema vikosi vya Urusi na washirika wao walielemewa pakubwa na mashambulizi ya kushtukiza ya Ukraine katika jimbo la Kharkiv wiki iliyopita, ambapo waliyakamata baadhi ya maeneo yaliyodhibitiwa na Urusi hapo kabla. Amekiri hali inazidi kuwa mbaya kila baada ya saa moja na kuongeza kuwa mpaka wa Belgorod unaopakana na Urusi sasa umefungwa. Katika hatua nyingine, ikulu ya Kremlin imearifu kwamba jana Jumapili, Rais wa Urusi Vladimir Putin na Emmanuel Macron wa Ufaransa walizungumza kwa njia ya simu kujadili hali ya usalama katika kinu cha Zaporizhia kilichopo Ukraine. Putin alionya kwenye mazungumzo hayo kuhusiana na janga kubwa kutokana na kile alichokitaja mashambulizi ya mara kwa mara ya wanajeshi wa Ukraine kwenye kinu hicho. Macron kwa upande wake alimwambia Putin kwamba wao ndio wanapaswa kulaumiwa kutokana na kuivamia Ukraine na kuibua kitisho hicho, hii ikiwa ni kulingana na ofisi ya Rais Macron. Ingawa ilielezwa kwamba hatimaye wakuu hao walieleza utayari wa kufanya mawasiliano yasiyo na mrengo wa kisiasa kuhusiana na suala hilo, wakihusisha pia shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA.
Asante Lilian Mtono kwa ripoti hiyo. Bado tukituama barani Ulaya, Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza anatarajiwa kujiunga na ndugu zake wa kifalme wakati jeneza ambalo limebeba mwili wa mama yake Malkia Elizabeth wa pili litakapokuwa likisafirishwa kutoka mojawapo ya makasri yake yaliyoko Scotland hadi katika kanisa la kihistoria la Giles mjini humo. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa maelfu ya waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho wakati wa msafara wa kuusafirisha mwili wa hayati Elizabeth wa pili. John Juma na mengi zaidi.
Kabla ya kuelekea Scotland, Mfalme Charles wa tatu mwenye umri wa miaka 73 aliyepewa ufalme wa Uingereza moja kwa moja wiki iliyopita kufuatia kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili, amelihutubia bunge kwa mara ya kwanza na kusema bunge hilo ni chombo hai cha demokrasia ya Uingereza. Wabunge kutoka pande zote mbili wametoa rambirambi zao kufuatia kifo cha malkia. Baada ya hapo, Mfalme Charles wa tatu pamoja na mke wake Camilla watasafiri kwa ndege hadi Edinburgh kujiunga na ndugu zake wa kifalme kwenye msafara wa kusafirisha mwili wa malkia hadi kanisa la Mtakatifu Giles. Maelfu kwa maelfu ya waombolezaji wamejitokeza barabarani kutoa heshima zao za mwisho. Mwili wa Malkia Elizabeth unatarajiwa kusalia kanisani humo wakati waombolezaji wakiruhusiwa kutoa heshima zao za mwisho. Katika mataifa mengine, waombolezaji wamekuwa wakifika katika ofisi za ubalozi wa Uingereza kuwasilisha rambirambi zao. Mfano ni huyu Miriam Hernandez wa Ufilipino, mkazi wa Manila.
I feel that
Ninahisi kuwa huduma yake haikuwa kwa ajili ya nchi yake tu, bali kwa kila mtu mwingine, na inaathiri kila mtu duniani kote. Hivyo kuja hapa ni kuonyesha heshima na kumpa rambirambi zetu.
condolences to her.
Tangu kifo cha Elizabeth aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 96, Katika kasri lake la Balmoral na aliyetawala kwa miaka 70, mfululizo wa mipango ya maombolezo umewekwa Uingereza. Mfano, Jumapili, jeneza lililoubeba mwili wake na kuwekewa shada la maua lilisafirishwa kwa gari kwa muda wa saa 6 kutoka Balmoral hadi Edinburgh. Mwili utakapowasili London siku ya Jumanne, kitakachofuata kuanzia Jumatano ni shughuli ya kitaifa ya mwili kutazamwa na watu hadi Septemba 19 atakapozikwa katika eneo la Westminster. Inatarajiwa kuwa waombolezaji watajitokeza kwa wingi. Kupitia taarifa, serikali imesema wale wanaotaka kuutizama mwili kutoa heshima zao za mwisho watalazimika kusubiri kwa saa nyingi, labda hata usiku kucha kwenye foleni. Hayo yakijiri, maelfu ya waombolezaji wanazidi kumiminika katika makasri ya kifalme kote Uingereza kuweka mashada ya maua. Mjini London, foleni ndefu ya waombolezaji imeshuhudiwa katika bustani ya Green Park karibu na kasri la Buckingham. Mara ya mwisho kwa maombolezo makubwa kama hayo kushuhudiwa Uingereza ni mwaka 1997 wakati mke wa kwanza wa Mfalme Charles, Princess Diana, alipofariki mjini Paris kufuatia ajali ya gari barabarani.
John Juma anatutoa nchini Uingereza, tufululize hadi barani Afrika. Rais mteule wa Kenya William Ruto ametoa ahadi chungu nzima kwa Wakenya ikiwemo kupunguza gharama ya maisha katika siku zake 100 za kwanza akiwa ofisini. Kadhalika amesema 50% ya baraza lake la mawaziri litaundwa na wanawake miongoni mwa ahadi nyingine. Je, ataweza kutimiza ahadi hizo kikamilifu ama ilikuwa ni mbinu za kujitafutia kura wakati wa kampeni? Swali hilo na mengine nimemuuliza mchambuzi wa siasa kutoka Nairobi, Barrack Muluka.
Siwezi kusema kwamba ni mbinu, ingawa kwa kweli unapopeana ahadi wakati wa kutafuta kura ni lazima uwe na mbinu. Kitu cha msingi ni kwamba atakapofika kule atapata ghala ya taifa iko namna gani, kwa sababu ingawa amekuwa ni naibu wa rais, amekuwa ametengwa nje kidogo kutokana na serikali ya Rais Kenyatta. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba amekuwa na taarifa kamili kuhusu hali ya ghala ya taifa ilivyo, na ufikapo kule huenda ukapata kwamba kuna mizigo mizito tu ambayo inastahili ibebwe kwanza kabla ya yale ambayo uliahidi kuweza kufanyika.
Bwana Muluka, katika manifesto ya Kenya Kwanza, huu ni muungano ambao anauongoza Rais mteule William Ruto, ulikuwa na vipengee vitano muhimu, lakini kikubwa ni kuufufua uchumi wa taifa. Hilo litawezekana?
Uchumi usipofufuka hakuna kingine chochote ambacho kitawezekana. Kwa hivyo kwa udi na uvumba ni lazima uchumi ufufuke, na vile ambavyo nimetaja ni kwamba itategemea kwamba ni wataalamu wa aina gani ambao wamewekwa hapo mahali pa kuweza kufufua na kuinua uchumi. Mara nyingi unapoteua wale ambao wanastahili kufanya nao kazi, kuna vitu vingi, vigezo vingi ambavyo rais hufikiria. Wengine watakuwa ni wale ambao umekuwa nao kwenye kampeni, wengine watakuwa ni marafiki wa karibu. Lakini pamoja na hayo yote, ni lazima uwe na watu ambao wanaelewa sekta ya uchumi, watu ambao wanaelewa jinsi ulimwengu katika hali ya uchumi ulivyo, unaelekea wapi, ni vitu vipi vipewe kipaumbele.
Ruto aliahidi ujenzi wa nyumba mpya 250,000 za bei nafuu kila mwaka kupitia ushirikiano wa sekta ya umma na sekta ya binafsi. Bwana Muluka, hapa napo vipi?
Hilo ni jambo ambalo linawezekana. Unapotaka kujenga nyumba, kitu cha kwanza ni kuwe na ardhi, na ardhi ipo.
Tugeukie uhalisia wa Kenya ambapo tunafahamu kwamba Kenya ina deni kubwa ambalo limepindukia trilioni 8.5 kufikia